Tena Bongo Mpya TV, kama ndo kwanza unaungana nasi, ni kukaribisha kubonyeza alama neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu. Bwana, jana Diamond Platnumz ameweza kuwashangaza watu wengi sana ikiwemo mashabiki baada ya kuweza kuwasili hapo katika ukumbi jana usiku. Watu walikuwa ni wengi sana, walitegemea kwamba Diamond Platnumz angeweza kuonekana pamoja na Zuchu, lakini ikuwa hivyo, Diamond Platnumz aliweza kuingia peke yake humo ukumbini na kuweza kuzua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Tunafahamu kwamba msanii Diamond Platnumz siku ya jana hiyo hiyo aliweza kutangaza kwamba yuko single, lakini baadaye ilipofika mida ya jioni alibadili maamuzi na kusema kwamba yeye hawezi kukaa single kamwe kamwe, ataendelea kuwa kwenye mahusiano na binti wa Kizanzibari. Sasa jana usiku katika tukio kubwa la Haji Manara ambalo lilikuwa likiendelea huko katika ukumbi wa The Superdome, watu mashabiki walitegemea kwamba msanii Diamond Platnumz pale ukumbini angeingia na kipenzi chake huyo Zuchu, lakini sivyo ndivyo ambavyo watu mategemeo yao kuweza kumuona Diamond Platnumz hapo ukumbini akiwa na kipenzi chake huyo Zuchu. Diamond Platnumz, huwezi amini, aliingia peke yake na kwenye gari yake ile ya kifahari alikuwa yuko peke yake. Mashabiki walikaa nje wakisubiri kwa hamu kubwa sana, huenda Zuchu angetokea hayo maeneo, lakini Diamond Platnumz aliweza kuonekana peke yake na kuweza kuwavunja moyo sana waandishi wa habari pamoja na mashabiki mbalimbali ambao walikuwa wamefurika hapo ukumbini kwa ajili ya kuweza kutazama rasmi kwamba Diamond Platnumz anaingia na kipenzi chake huyo Zuchu ambaye aliweza kumwagia sifa nyingi sana baada tu ya kutangaza kwamba hawezi kuwa single jana katika shughuli ya Haji Manara ambayo iliweza kufanyika huko maeneo ya The Superdome. Usiku huo Haji Manara alikuwa akimvisha pete ya uchumba mpenzi wake huyo Zailisa. Tumeshuhudia kwamba jana pia aliweza kukata keki katika siku yake ya birthday ya Haji Manara, na birthday hiyo iliweza kuitwa The Royal Birthday, birthday ya kifahari ambayo Haji Manara pia aliweza kumkabidhi gari mpenzi wake huyo Zailisa, gari jipya kabisa. Na jana pia watu mbalimbali ikiwemo wafuasi wa Yanga, ikiwemo pia mashabiki mbalimbali, watu maarufu, waigizaji wa Bongo Movie, wasanii wakubwa, mastaa walikuwepo humo ndani ya ukumbi wakishuhudia tukio zima la Haji Manara jana wakati akiwa anamvisha pete mchumba wake huyo Zailisa. Bwana, hili ndio tukio ambalo jana liliweza kuisimamisha Dar es Salaam nzima. Usiku wa jana kulikuwa kuna bonge moja la vibe. Watu waliweza kuenjoy sana kutazama, kushuhudia Haji Manara na Zailisa wanavishana pete ya uchumba na huku wakikata keki kwa pamoja wakilishana mdomo kwa mdomo jana hiyo usiku hapo katika ukumbi wa The Superdome. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeweza kukujuza hapa Bongo Mpya TV. Yes, kama ndo kwanza unaungana nasi, pia nikumbushe kubonyeza alama neno subscribe ili uendelee kupata habari zetu. Asante sana kuendelea kuwa nasi.